So hiyo story ilianzaje? Kwani ulifeel some type of way?
I think Ilikuwa ni hata shida na Octo, na nilisema kwa CTA, shida na Octo haikuanza hata time ya Iran 254.
Yeah. Yeah.
Shida ilianza kwa ile freestyle battle. Nilicheck hiyo interview kwa hiyo freestyle battle, and even after that tulirudi, tulikuwa in talking terms, but kulikuanga tu na kale ka tension fulani, unajua?
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Kuna ile time tunabanja lakini kuna ka tension fulani, na because Octo was bigger than me, he was by the Octo alikuwa, hata by the time nilikuwa natoa Iran 254, Octopizzo was on another level.
Yeah. Yeah.
Unaona? So kuna idha fulani nilikuanga niko Ruai. I think nilikuanga nimeenda Ruai. Nikapata wase wameni nini kwa Facebook, hey, Buda. Nani? Sijui alikuwa kwa interview akaulizwa na Octopizzo anakuanga ni mse anajua kurubbish vitu. Hata hiyo time hiyo ni fulani alikuwa mi master noma sana yani.
Yeah, yeah.
And even if I was in his position I would have done the same.
Yeah.
So I think kuna nini aliulizwa akina, what do you think about watu kama akina sijui Khaligraph? Akasema mi yani hao sijui nini nini. Unaelewa tu yani kuko na hiyo vibe yani unaona?
Najua, Ohanga waga na madharau fulani.
Ohanga anakonga na hiyo madharau na ina work na yeye yani.
Naielewa. Yeah, yeah, yeah.
Hiyo hivyo ndio venye mse you roll. So hiyo time Octopizzo, of course, he was bigger than me. That guy was rolling with he had white girls and mjamaa ana roll, unajua. Na pia kulikuwa na history ingine mob sana pia juu ya sijui akina DJ Pinye, sijui akina nani hawa si.
Yeah.
So kulikuwa na ka build up fulani kwangu, and because I'm still young and I'm trying to get my big break, huyu gadha akaenda ka rubbish hiyo nini hiyo design.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na of course in his position yani he had every right to do that.
Yeah.
Sisi tukasema, mimi kwanza naye nikasema, perfect, now this is the time to attack.
Yeah, yeah.
Yeah, this is the time to attack. So we attack at dawn. Mimi huyo wazee nime. Alafu unajua pia hiyo time Facebook ilikuwa pia imeshika, iko active. Kuna sana kugas buda huyu jamaa. Huyu jamaa hata ulishamalizanga kitambo yani, twende tena wazee. So motivation imepanda.
Yeah.
And then I went to release. Nikapigia Res. Res ni niga wangu mpaka wa leo. Ares buda manze jo, tengeneza beat.
Yeah, yeah.
Nitengeneze beat ya diss track. By the way,